Mimi siogopangi. Nataka niwaambie kitu moja. Unajua William Samoei Ruto huyu kwa nini aliambia watu wapige wanlege? William Samoei Ruto aliona akipiga wanlege aenda tafute tenda ya kutengeneza zile crutches zenye yeye ataleta kampuni yenye inatengeneza hizo crutches hizo za ukitembea na wanlege. Sasa William Samoei anataka kuchukua tenda na tushamjua. Sasa William Samoei Ruto saa hii hatuendi maandamano. Kwa taarifa yako tunakutangazia saa hii hatuendi maandamano. Hakuna haja tuende tutengenezee mtu pesa hiyo, saa hii tukubali. Tumeona nia yako, ati unasema au wasiuliwe. Saa hii tuendi maandamano. Mimi nataka niambie Gen Z kitu tutafanya. Kama unajua hauna kura, shika kura, ukuwe na tayari uiweke mzuri. 2027 asubuhi tunapeleka watu nyumbani. Hizi vibaraka zinaitwa vibaraka ziende nyumbani. William Samoei na grupu zako waende nyumbani. Na mimi nataka niwaambie, unajua saa hii Wajaluo wengine wamechanuka. Kuna Wajaluo tu wenye wanadanganya danganywa hapa na 20,000, 30,000 na kwa media hapa. Ndio bado na support William Samoei Ruto. Lakini mimi kama Kidero mwenye nilienda shule kidogo, mimi siwezi nidanganya. Mimi unajua naambianga kila siku hapa. Unajua mimi nilipenda Raila kama niko kijana mdogo sana. Kama naenda shule wakati wa 2007. Wakati maandamano watu walikuwa wanaenda maandamano, nilikuwa nasoma hapa Kibeni, nilikuwa bado mdogo. Watu walikuwa wanapatia watu dakika ngapi? 5. Unajua kuna mwisho amekuja Nairobi juzi kwa sababu hajui mambo ya maandamano. Dakika 5 mnaenda mnafanya shopping. Unaenda Wajaluo, mnaenda mnavunja duka ya mtu, mnabeba vitu. Dakika 5 ni shopping, mnarudi, mnajifungia kwa nyumba. Hapo nilianza kupendea Raila. Nikimaliza shule nikashika ID, nikapigia Raila kura. Raila akiniambia nipige suti, napiga suti mzima. Siweki madoadoa. 2022 nikapiga ya mwisho na nikalia. Hadi mimi hapa bunge la wananchi nilikuwa napiganga watu kwa sababu ya Raila. Ati mtu akiongea kwa Raila vibaya nampiga na muua meno. Huyu Raila mmoja alinipatia kazi. Nikaenda nikamsanyia signature hapa Kangundo Road umoja mzima. Naandika jina yako naitwa nani? Naitwa Otieno. Otieno nani? Onyango. Nachukua signature, nachukua jina, nachukua namba ya ID, nachukua namba ya simu. Watu wananiambia, wananidai. Raila alinipatia kazi na sikuwapatia kazi, sikuwapatia pesa. Mimi Raila alinipatia kazi baada ya kuna deni yangu. Sasa wewe mwenye unamsifu hapa atakulipa aje? Na mimi aliniandika kazi. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Raila ni mtu anapenda tumbo yake. Unajua Raila wakati ako njaa, Raila ataitisha maandamano yote. Hata unaona hii maandamano ya Gen Z, Raila angekuwa na njaa, Wajaluo wote tungeenda maandamano, angesema kesho tunaungana na watoto. Lakini sasa yeye anakula, anashiba, hawezi ongea. Na mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo. Uliona kitu ilifanyika Migori juzi. Wajaluo wamefungua macho. Waliambia Mama Ida, hadi Mama Ida akasema inyeo ainyarka nyar Migori. Ati mniende mnione kwa ndege. Bwana mama, mimi nataka nikuambie, hata nyinyi mmejaribu kutafuta president imeshindikana, na wakati yenu pia kufunga virago muende mpumzike pale Bondo. Wakati tunataka idea tunakuja kuwauliza Raila tufanye aje, lakini wakati yenu pia imeisha, endeni mpumzike. Hii kitu kuletewa kina Odinga peke yao, hata kuna jamii pia nafaa ikalie kitu. Na mimi nataka niambie watu wa Siaya wako hapa, nataka niwaone. Kipini wetu tulimpatia ni mtu wa Siaya. Amejaribu lakini imeshindikana. Raundi hata sisi watu wa Homa Bay ama watu wa nini Kisumu ama watu wa nini Migori wanataka kingpin. Sisi pia tumechoka na watu wa Siaya. Siaya mmetubeba ya kutosha, mmekuwa failure, mwende mpumzike. Sasa tunataka kingpin atoke kwa hizo nini hizo ni kaunti nimehesabu. Na mimi nataka niwaambie, mimi najua babu nilikosana naye kidogo, lakini nataka niambie babu kitu moja leo. Babu, wewe ni kijana mzuri, lakini kitu ufanye, badilisha siasa yako. Ukibadilisha siasa yako utaenda mbali. Wacha siasa ya uguni, wacha siasa ya hasira, wacha siasa ati mtu akikutoa makosa na mshika. Babu, mimi nakwambia peupe, sikuogopi. Change siasa yako utaenda mbali. Babu, ukichange siasa yako kuwa kama Gladys Wanga utaenda mbali. Babu, change siasa yako, mimi nakuambia, wacha mafanikio yako na kujanga hapa na kusifu bure. Mimi nataka nikuambie, ukichange siasa yako, wacha kukua gun, ukuwe mwanasiasa. Unajua Raila ndio anatuangusha, lakini Raila si gun, Raila ni mwanasiasa. Sasa chukua mitindo ya Raila, lakini usichukue usitinji wa Raila. Kuwa kama babu. Chukua siasa kama Raila, lakini usikuwe usitinji kama ya Raila. Kuwa babu mwenyewe. Babu, mimi nakuambia, Mimi nakuambia kuna mwenye nakuambia hapo kweli. Ukichange siasa ya uguni, siasa ya hasira, siasa ya kutumia watu wapigwe, hiyo utakuwa jamaa mzuri. Mimi nitakusupport. Na mimi najua Luo Nyanza ni watu wangapi wanaimbwa? Ni Babu Owino na Gladys Wanga peke yake. Wao wamebaki, wao ni vibaraka wa Raila. Ukiangalia Babu Owino anajaribu kufanya kazi, ukiangalia Gladys Wanga naye anachapa. Sasa mimi nataka niambie Babu Owino, fuata mtindo wa Gladys Wanga. Kama unataka kuwa mwanasiasa, enda ulize Nyawang'aya, siasa inafanywango aje? Siasa ya kupiga mtu, siasa ya kutumia kuthreaten mtu. Ukibadilika hivyo tutakusupport, lakini kama bado unaendelea hivyo, hata usimame hapa governor Nairobi utaanguka, kwa sababu huwezi chukua mjaluo mwenzako unapeleka jela kwa sababu amekuambia huwezi kuwa governor. Wewe mjaluo atakupigia kura? Hawezi kukupigia. Sasa babu, change siasa yako, utakuwa jamaa mzuri na ukuwe unatoa kama ukuwe pia unatoa, usikuwe kama Raila stingy. Unajua huyu baba yenu kwa sababu anaangukaga ni mali ngumu. Si Chebukati alimwambia mpatie pesa mtangaze, akasema nitangaze kwanza. Sasa venye unajua Raila akutangaze, wewe ndio mwambie nipatie pesa yangu. Raila atakupatia. Sasa naenda kusema huyu jamaa alinitangaza nipatie pesa. Sasa naenda kutoa siri. Sasa mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, wakati yetu sisi tumebaki tunaenda kubaki kwa mataa. Ukiangalia Raila amechoka. Ukweli Raila amechoka 2027. Raila hata hawezi enda rally kama tano. Raila amechoka. Lakini wewe mtu mjinga mwenye uangalifu ya Raila bado unasifu Raila Amolo Odinga. Sisi kama jamii ya Jaluo tunataka tutafute mtu mwenye ataweka jamii pamoja ya Wajaluo. Unaona Waluo saa hii wako wengi. Kila wakina Salasya wametoka nje, wakina Natembeya wametoka nje, wakina Bullfighter wametoka nje, wakina Didmus Barasa wametoka nje, Wajaluo gani wametoka nje? Si ni sasa tu Babu na huyo Gladys Wanga peke yake. Mimi nataka niambie viongozi wa Jaluo, ni wakati yenyu pia tuache huyu mzee aende apumzike, siku msifu kila siku. Na mimi nataka niwaambie sisi kama Wakenya, mimi kuniuliza kitu ya William Samoei amefanya mpana hii Kenya, hakuna kitu amefanya. Ni wakati yake ya kubeba virago zake aende nyumbani. Ati president mwenye amechaguliwa na wananchi anasimama apige mtu apigwe risasi, na mwenye anapiga risasi yao wao Kikuyu alimpigia kura. Kama Kikuyu alimpigia kura na anawapiga risasi, wewe Mjaluo utampigia kura aje? Mimi nataka niwaambie saa yule Samoei akiingia 2027 nyinyi wote mumeisha. William Samoei ataiba hadi ile ng'ombe yako umenunua kwa ushago atakujia. Utateseka hadi inawea. Utakuwa unatembea ina peke yake, utakuwa inaonekana ni kamba peke yake. Kumbe una inawea, uko ni bure. Wewe bado unasifu William Samoei kama saa ndio mtu hana kazi. Mtu mwenye alikuwa anaenda kwa kibarua, saa hii haizi itiwa kibarua. Mimi nataka niwaambie sisi kama watu wa opposition tunasema William Samoei Ruto ni one term na anaenda nyumbani. Mimi nataka niambie majamani, nikimalizia, Wajaluo tufungueni macho. Mambo ya kufuatafuata kiongozi mmoja na hakuna pale ametupeleka. Sasa ni wakati yake pia kwenda kukaa na mama kwa mlango. Ukitaka idea uenda kwa mlango yako muulize tufanye aje. Hiyo aenda pumzike. Si kila siku ni kusangoja sangoja kila siku na hakuna kitu anatusaidia nayo. Mimi hakuna Raila kitu amenisaidia nayo, ni mateso tu. Babangu alimsifu, babu yangu akamsifu, mimi pia nimsifu, tena mtoto wangu akuja msifu. Hapana, mimi mtoto wangu siita hata jina ya Raila. Sasa ukiita jina ya Raila utaanguka tu. Ni failure. Mtu kama Raila, Ruto, wao ni failure tupu. Mimi watu wote siwezi support kwa maisha yangu. Asanteni.
Mimi ni Walter kutoka Kisii. Mimi ni yule damu Matiang'i. Mimi ndo nauza Matiang'i hapa, hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Ukiniona hapa unaona sura ya Matiang'i. Ukisikia vibaya potea, sababu hiyo ndio sura tunataka kuleta Kenya, sura ambayo iko serious inafanya kazi. Wacha niende kwa mada ya Matiang'i. Mimi nataka niongee na Wakenya. Leo mumeona Kiambu, Wakikuyu wameconfirm kuwa the next president wa Kenya ni Dr. Matiang'i, na wamemwambia Bwana Matiang'i, ile kura yako kidogo uko nayo, sisi tunakuja kuijaza. Sasa hao wanabweka bweka eti mko na kura ngapi? Tutawaona, tunawaonea ipindi bwana. Saa hii tumepewa confidence sasa, tunaongea kama wanaume. Mnatuzatisha hata sisi hapa tuko na kura mbili mbili. Sisi saa hii tumeambiwa tumepewa 8 million. Tunaongeza ile yote 200,000 mnasema. Hiyo ni kura ngapi? Nyinyi tutaona kura yenu itaenda wapi leo sasa? Bwana, mimi nataka niwaambie Kenya hii mwanaume ni Matiang'i. Kama uko na wako mlete tumuone saa hii. Saa hii Miguna ni nani? Akuje Kenya aongee kama yeye ni mwanaume. Na mimi nataka niambie, hata umenikumbusha mambo ya Miguna Miguna. Miguna Miguna Matiang'i alikuwa president, bado unakaa exile. Ukae kuji Kenya. Wewe unakuja kuapisha mtu wake kama president. Bwana Miguna Miguna, unakuja kuapisha mtu hapa Kenya kama nani? Mimi nataka nikwambie Miguna Miguna, usijaribu kugusa jina la Matiang'i. Kaa mbali nayo kama matako yako. Wewe stupid. Unakuja kuleta Matiang'i kwa TV kama nani? Pumbavu wewe. Kaa pale mahali huko huko Canada. Hatukutaki Kenya. Tunataka Kenya watu ambao wako na amani, si watu kama Miguna Miguna. Umesoma lakini huna hii, huna akili. Mimi nataka niambie Wakenya na msikie kutoka hapa Jacaranda. President ni mmoja, ni mmoja tu, hakuna mwingine, ni Dr. Matiang'i. Kama ukisikia mwingine hapa, mwambie apotelee mbali. Saa hii nimeona Kiambu wameconfirm kuwa wako nyuma ya Dr. Matiang'i, na mimi nataka niambie Bwana Matiang'i, usiache huyu kijana anaitwa Natembeya. Natembeya usijaribu kuacha yeye, afadhali uache Kalonzo, lakini usiache Natembeya. Natembeya huyo ndio mtu amekubaliwa Western, na Western tunaenda kupata three quarters, ile quarter inaenda kwa Ruto. Unajua watu wa Nairobi tu ndio wanaongea ongea hapa kwa sababu hawaendangi nyumbani. Kama unataka kujua ground, enda nyumbani. Usiongee hapa Jacaranda tu, enda nyumbani. Shida yao hawaendi nyumbani hao watu. Ukiona hapa hawaendi nyumbani. Au siri ni fair hawana. Mimi nataka niongee na Dr. Matiang'i. Mimi nitakuletea vijana hapa. Vijana wamerudi hope. Mpaka wengine wanakaa kama wanataka kujinyonga. Lakini nawaambia msijinyonge. President anakuja ambaye ni Dr. Matiang'i. Huyo tu ndiye atawaokoa hapa. Hizo nyingine ni hot air, upepo tu. Nataka nimwambie Bwana Richard Onyonka, senator wa Kisii, wewe shikilia Matiang'i, hakuna mwingine. Hata saa hii Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza mpaka wa Wajaluo. Waongee tusikie hapa. Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza Asaori mpaka Wajaluo. Saa hii ongea hapa tusikie sasa. Ongea, ongea hapa tusikie. Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza, amereplace Raila Amolo Odinga. Raila ameenda Uasin Gishu kwa Ruto. Sasa hakuna mtu Nyanza, tuko na kingpin ambaye anaitwa Matiang'i. Matiang'i, tafadhali ndugu yetu, usituangushe. Nimeona juzi wamesema tu wanakuita State House. Ukijaribu kwenda State House, Matiang'i, ukienda State House mimi nakutoka na Wakenya wengine. Enda mpaka kwa debe kama mwanaume, ukianguka tujue umeanguka kwa debe. Mambo ya kuja kwa mlango wa nyuma kama Raila hatutaki. Enda kivyako kama mwanaume. Wewe ni mwanaume, ulitahiriwa siku moja, utakufa siku moja. Usikuwe mambo ya mlango wa nyuma kama wengine. Wewe ni mwanaume, amka mpaka kwa debe. So mimi naambia watu wanaambia sisi tuko na kura 200. Wewe sana. Tumejazwa na kura za Wakikuyu. Waluhya wanatujazia. Mkiona vibaya kaa na hizo sehemu. Thank you very much.
Zia vitu viwili. Kitu ya kwanza, kuna wale watu ambao wamekuja kuzungumza hapa kuhusu mambo ya nani na nani, lakini leo nataka kuzungumzia achievement ya the president Sam, I mean, Ruto. Kitu ya kwanza, wakati Ruto aliingia katika uongozi 2022, tukianza katika mambo ya education sector, kulikuwa na mambo ya transition ambayo ilikuwa inatoka katika wanafunzi walikuwa wanaingia kutoka grade 6 wanaingia grade 7. Wale wanafunzi walipokuwa wanaingia grade 7 katika primary zote about 25,000 primaries hatukuwa na walimu. Maanake condition ilikuwa kuwa mwalimu mwenye anafundisha junior school lazima akuwe na diploma ama degree. Lakini Ruto has navigated akahakikisha kuwa wale wanafunzi wote wote wa grade 7, grade 8 na grade 9 sasa wote wako na masomo na walimu wa kutosha kapeana. For the first time in history, for the first time in history during the government of Ruto, walimu zaidi ya walimu 76,000 wamekuja wako employed. Kitu ya pili ambayo naona kwa sababu gani Ruto anaweza kwenda kupita kura rahisi sana. Amekuja katika uongozi akachukua 10 mega projects. Among one of the wonderful projects ni Talanta Stadium. Ukiangalia the last stadium ambayo ilijengwa Kenya was the 1984. 31 years later, president mmoja ndiye ametokea akatengeneza uwanja ambao uko katika uwanja wa kimataifa. Now mimi nataka kuuliza wale opponents ambao wanasema Ruto miaka 5 aende nyumbani. This is a dream. Kwa sababu gani? Ukiangalia Ruto pamoja ameshikana na baba.
Watu wawili ni campaign machines. Raila akiwa na 6.9 million, Ruto akiwa na 7.1 million if you go with that statistics. Tuseme kwa kama zile kura zingine ambayo unasema wale wamekuwa disgruntled wakatoka. By the way, hatuna opposition, manake wale ambao wametoka kule kwenye kwa UDA na Kenya Kwanza, they are rebels, not opposition. Sasa wakati wametoka kule watoke na zile kura zao, the chances is that hata kama watakuwa 4 million, uchukue zile kura ambazo Ruto alipata zile za 7.1, add 3 million to 6.9 million, we are talking about 10 million comfortably. Sasa hakuna mahali mtu atakuja kuelezea ya kuwa kuna ukora mwingine utafanyika. I'm very optimistic 100% Ruto is making it. Ile kitu ambayo unakuja kuzungumza, kitu mmoja, mtu mmoja amekuja akazungumza kuhusu mambo ya Raila, nataka kumjibu. Raila is an institution, na unapozungumza kama mambo ya Raila lazima ujipime mambo gani ambayo unazungumza. Manake Raila alipozungumza mambo ya constitution, kila mtu alikuwa anaogopa kusema kuwa Kenya itapata katiba mpya, lakini from his word right now the people who are enjoying on the issues of constitution, wale watu wanazungumza mambo ya devolution, wale watu wanazungumza mambo ya free speech, ni sisi ambao tuna enjoy courtesy of Raila Odinga who brought you these things. Mimi nataka kuwaomba ndugu zangu, nataka kuwaomba hivi, usipoteze kura yako upeane kwingine, manake hiyo kura nile kupeana kule kwingine is a waste. Eweka mahali unaagiza mahali utaweza kupata faida. In this time as we are looking at this time, nikiangalia katika project ambayo Ruto anaweka hivi, jana nilikuwa na watch hiyo documentary ya Mukuru kwa Njenga, wale watu ambao wameingia kwa nyumba, there are people cut across. Kuna mtu amekuja amezungumza hapa ati hii nyumba zitaanza kupeana sijui kabila fulani. You are ignorant because hii kitu imeweka katika mtandao, unaweza kuapply nyumba uende. Na vile vile watu walikuja wakasema ya kuwa SHA is not working, watu wakakosa kwenda kuregister SHA. At this moment watu wana benefit. Sasa mimi nataka kumalizia hivi, don't waste your vote, no one will beat this guy. If in the next 3 years tukiendelea katika hii trend ambayo Ruto anaendelea nayo, I'm very sure slums kama Kibra, slums kama Soweto zitakuwa zimemalizika. Asanteni, nikiwaomba kitu kimoja, let us stand with the government, let us support whatever he says, let us support the cause, let us support the projects, let us not look at the tribal lines. Tuangalie mambo mtu ni kabila fulani, tuangalie, je, huyu mtu amedeliver? Asanteni sana members.